Yes bwana, mambo vipi? Na imani uko poa. Karibu sana kwa Funguka na Mimi TV, na leo nipo hapa na sifa za watu wenye majina ya R wakiwa kwenye mahusiano. Ngoja nianze na sifa ya kwanza pasipo kupotezea muda. Watu hao wenye majina ya herufi R, naongelewa kina Rodrick, Roda, na yule Rukia, wote unawafahamu wewe wenye majina ya R. Namba moja ni watu wenye hasira kali sana. Ukiwa nao kwenye mahusiano, epuka sana kuwatia hasira, na uwaga wakiwa na hasira wanaongea maneno makali sana sana. Muda huo anakuwa sio yeye, anazungumza maneno ya ajabu. Msubiri tu apoe, maana hasira zao ni kali ila zinaishaga haraka. Namba mbili ni kwamba hawa hawa unaoona wana hasira ndio wapenda amani, yani wanapenda sana amani, yani wanapenda utulivu. Ndio hivyo, hawa ndio watu wenye majina ya herufi R. Namba tatu, watu wenye majina ya herufi R ni wenye huruma. Unajua kuna mtu anaweza kukupenda bila sababu eh? Sasa kuna watu wanakupenda kwa kukuonea huruma. Ushakusikia hiyo? Basi ni majina haya ya watu wenye herufi R. Wanapenda sometime kwa sababu wanaonea huruma na ni wenye mioyo fulani hivi ya kujitolea mno. Watu hao wenye majina ya herufi R. Okay, namba ya mwisho kabisa ni watu wenye majina ya herufi hii ni watu wavumilivu mno. Watu hawa huvumilia kila hali, wana uwezo wa kukaa na wewe muda mrefu sana ukiwa nao kwenye mahusiano, hata kama ukiwa stress, lakini bado ataendelea kuwa karibu yako.
Ukiwatia.
Unaweza kusema hawa watu ni ving'ang'anizi mno. Trust me, sure, hawa watu wachunguze, utaona. Na hizo ndo zilikuwa sifa za watu wenye majina ya herufi R wakiwa kwenye mahusiano. Mr. Funguka right here, asante sana kwa kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kutana na herufi S ambayo tutaenda kuzungumzia watu wenye majina ya herufi kuanzia S wakiwa kwenye mahusiano. Okay.